Amani na salama, mwana wa Mungu. Karibu tuendelee na tafakari yetu ambayo ni sehemu ya pili ya maisha ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Sehemu hii tutaongelea sana miujiza ambayo alifanya, baadhi ya miujiza aliyoifanya Mtakatifu Anthony wa Padua. Si rahisi kuiongea miujiza yote aliyoifanya, bali tutaongea miujiza michache tu ambayo Mtakatifu Anthony wa Padua alifanya. Maana katika maisha yake, ijapokuwa aliishi umri wa miaka 36 tu, Mtakatifu Anthony wa Padua aliweza kufanya miujiza mingi sana. Muujiza wa kwanza ambao Mtakatifu Anthony wa Padua aliofanya ni ule wa punda aliweza kupiga magoti na kumwabudu Yesu wa Ekaristi mbele za watu, huku punda huyu akiwa amekaa na njaa ya muda wa siku 3. Punda huyu aliyejaribiwa kuchagua kati ya kwenda kula nyasi alizokuwa ameandaliwa au kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Punda huyu alichagua kwenda kumwabudu Yesu wa Ekaristi ambaye alikuwa ameinuliwa na Mtakatifu Anthony wa Padua. Muujiza huu ulitokea kwa sababu ya watu wasiokuwa na imani walitaka kwenda kumjaribu Mtakatifu Anthony wa Padua, hasa katika imani yake kwa Yesu wa Ekaristi, wakisema ya kwamba endapo punda atanyimwa chakula kwa muda wa siku 3 na baadaye Mtakatifu Anthony wa Padua aje akiwa amemshikilia Yesu wa Ekaristi na wao wakiwa wameshikilia majani, hivyo punda huyo achague ni wapi ataanza kwenda. Endapo punda huyo ataenda kumwabudu Yesu wa Ekaristi, basi kwanza wataokoka na hivyo watamwamini uwepo wa Yesu mwenyewe halisi mzima katika maumbo ya mkate na divai. Mtakatifu Anthony wa Padua alikubali jaribio lao hilo, na hivyo punda yule alinyimwa chakula kwa muda wa siku 3, na siku ilivyofika Mtakatifu Anthony wa Padua mbele ya watu wengi waliokuwa ni mashahidi alitoka akiwa amemshikilia Yesu, ameshika Yesu wa Ekaristi, na punda yule pia alitolewa. Alivyotolewa yule punda, punda aliambiwa kuchagua kati ya kwenda kula nyasi au kwenda kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Cha ajabu, punda yule alienda mbele ya Yesu wa Ekaristi bila kujali kwamba alikuwa na njaa, na akamwabudu Yesu wa Ekaristi kwanza kabla ya kukimbilia kula majani. Kitendo hichi kilibadili mioyo ya watu wengi walioshuhudia tukio hilo, na hivyo kuamini kweli katika maumbo ya mkate na divai katika Ekaristi Takatifu yumo Yesu mzima. Kwa hiyo muujiza huu wa punda kumwabudu Yesu wa Ekaristi ulijulikana sana na uliwafanya watu wengi waamini mafundisho ya Mtakatifu Anthony wa Padua. Muujiza mwingine aliyoufanya Mtakatifu Anthony wa Padua unaojulikana ni ule muujiza wa kuongea, wa kuwahubiria samaki, na samaki wengi wakakusanyika kusikiliza mahubiri. Katika mji mmoja ambapo Mtakatifu Anthony wa Padua alikuwa akihubiri Injili, watu wengi walikuwa hawana imani na walikuwa wanaishi katika imani za kipagani zisizokuwa na mwelekeo wa kumwabudu Mungu halisi. Hivyo walimpuuza Mtakatifu Anthony wa Padua, naye aliamua kwenda kuwahubiria samaki. Baada ya kuona watu wengi hawasikilizi mahubiri yake, aliamua kwenda kuhubiri na kuwahubiria samaki waliokuwa mtoni. Alipofika mtoni pale, alianza kuhubiri na ghafla samaki wengi pale mtoni walikusanyika wakazunguka na kuanza kumsikiliza Mtakatifu Anthony wa Padua kwa utii na wakiwa wamekaa katika hali ya utulivu. Watu wengi walivyoona ya kwamba wale samaki wamejaa na wanasikiliza Injili, hakikuwa kitu cha kawaida.
Walishangaa na mioyo yao ilipata kupata hukumu ndani yao. Walijisikia uchungu, kwa nini hawakusikiliza Injili hata samaki wamepata kwenda kusikia. Wengi walitubu na wakaongoka, wakarudi katika kumwamini Kristu halisi na kufata mafundisho aliyokuwa akiyafundisha Mtakatifu Anthony. Muujiza mwingine ni ule wa kurejeshwa kwa kitabu chake na kurudi kwa yule mwanafunzi ambaye aliamua kuiba kitabu na kupotea. Lakini muujiza mwingine ambao Mtakatifu Anthony wa Padua alifanya ni ule wa mtoto ambaye alikuwa ni mtoto mchanga bado hajafikia umri wa kuongea, naye mtoto huyo aliweza kuongea na kutoa ushuhuda. Muujiza huu wa huyu mtoto ulikuwa hivi. Baba mmoja alimtuhumu mke wake ya kwamba alikuwa amefanya uzinzi na hivyo akazaa mtoto yule na mwanamume mwingine nje ya ndoa. Na hivyo baba yule alikuwa amemkataa yule mtoto na kusema ya kwamba si mtoto wake. Mama huyu alienda kuomba msaada kwa Mtakatifu Anthony wa Padua ili yule baba aweze kuamini ya kwamba yule alikuwa ni mtoto wake. Hivyo Mtakatifu Anthony wa Padua alimchukua yule mtoto mbele ya wazazi wake na kumwambia atoe ushahidi, aseme ya kwamba baba yake ni nani. Yule mtoto mchanga ambaye alikuwa bado umri wake wa kuongea haujafika aliweza kutamka na kusema baba yake alikuwa ni yule baba ambaye alikuwa akimkataa. Watu walishangaa kuona kwamba mtoto mdogo amewezaje kutamka. Hivyo yule baba alirudisha moyo wake na kumpokea tena mtoto wake. Muujiza mwingine wa Mtakatifu Anthony wa Padua aliyoufanya ni ule wa kuongea kwa lugha nyingi, watu wengi wenye lugha tofauti, kila mmoja kusikia kwa lugha yake mwenyewe kama ilivyotokea siku ya Pentekoste. Wakati fulani Mtakatifu Anthony wa Padua alikuwa akihubiri na kulikuwa na watu wa mataifa mbalimbali. Lakini wakati akihubiri Mtakatifu Anthony wa Padua, yeye alitumia lugha moja, lakini cha ajabu kila mtu aliweza kusikia mahubiri ya Mtakatifu Anthony wa Padua kwa lugha yake yeye mwenyewe kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste. Mtakatifu Anthony wa Padua alifanya miujiza mingi sana. Lakini kwa ufupi pia tutaongelea kuna miujiza kama ule wa moyo wa mkopeshaji wa riba. Kuna mtu ambaye alikuwa na moyo wa uchoyo sana, hivyo alikuwa akikopesha kwa riba kubwa. Alivyokufa mtu huyu, Mtakatifu Anthony aliwaambia moyo wake haupo, na kweli walivyomfungua wakalikuta ndani ya mwili wake hamna moyo, naye akasema kwamba moyo wako unakuwepo pale ambapo hazina yako ipo. Muujiza mwingine ni wa yule kijana aliyejikata mguu baada ya kumsumbua mama yake au kumjibu mama yake vibaya kwa sababu alikuwa na hasira. Hivyo alipokuwa katika hali ya majuto, aliamua kujiumiza na kujikata mguu akijuta kwa nini amefanya kitendo cha kumuumiza mama yake kwa sababu ya hasira zake. Kijana huyu alienda kwenye maungamo na kumwelezea Mtakatifu Anthony kila kitu kilichotokea, na hivyo Mtakatifu Anthony alimuombea na hivyo kuweza kurudisha au kuunga tena ule mguu. Miujiza mingine mingi aliyoifanya ni pamoja na kile kioo au glass iliyokuwa imevunjika akaweza kuirudishia ikawa tena nzuri. Miujiza mingine aliyoifanya, aliweza kuwapa chakula watu wengi wenye njaa, aliomba chakula kikaja na watu wengi wakaweza kula. Lakini pia Mtakatifu Anthony wa Padua aliweza kufanya muujiza wa kumrudishia mtoto mmoja uhai aliyekuwa amekufa baada ya kudumbukia kwenye pipa la maji. Na kwa muujiza huu watu wengi walizidi kumwamini mafundisho ya Mtakatifu Anthony wa Padua na hivyo kumrudia Kristo. Kwa kweli iko miujiza mingi sana ambayo Mtakatifu Anthony wa Padua alifanya. Nikusihi tu uendelee kufuatilia kwenye sehemu mbalimbali watu waliomuongelea Mtakatifu Anthony wa Padua, Lakini pia endelea kufuatilia video zetu, endelea kusubscribe, endelea kucomment ili tuendelee kujifunza mambo mbalimbali kwa pamoja. Asante, Mungu akubariki, nikutakie amani na salama.